Baba yangu ni mkali. Sijakwambia baba yangu ni bishop.
We.
Yeah. Sasa alikuwa mkali, akaniambia hivi tunaimba imba, achana nayo, achana nayo kabisa, soma soma soma. Sasa baba nikataza nisiimbe, niko na tamaa ya kuimba, nitafanyaje? Nikaenda nikatafuta wimbo moja ya gospel hatari, nikaenda nikatoa, nikamtumia WhatsApp. Hey, from there alikuwa ananiuliza tu umetoa kwingine?
Ala.
Umetoa ingine? So wazazi wanaweza kuwa nakukataza usifanye kitu, but you need to prove them wrong na ile kitu yenye uko nayo.
Aha.
Waambie ndio mnanikataza, but roho yangu iko hapa, roho yangu iko hapa. Fanya kitu, unawafanyia nini? Unawaonyesha kwamba hata akiangalia kama unakukataza, achana na mambo ya kusomea kitu fulani. Make sure ukisoma, ukileta result, leta kwa meza result, wanaona yenyewe umepasua. Wanasema nenyewe hata kama tunamkataza ako hapa. So usikuwe mtu wa kukataza na wazazi, usifanye hii, fanya hii, then una badangako kuingiliza mkira mbirenje.
Oh, ra uingiliza mukira mwe
Uingiliza mkira mbirenje. Unaingiza mkia kwa birenje, alafu unaogopa, unatulia. No, you need to show them that kweli interest yako iko mahali pale pale.
Mm.
So hiyo ndo naweza ambia tu vijana wengi sasa, generation sasa hiyo ambao wanajaliwa wala wanasoma, hata kama mzazi anakuambia usifanye kitu kama hii, relax, but ifanye na ukuje umprove, muonyeshe kweli roho yako iko hapa, ifanye on your best, mambo itakuwa tu best.
Reception na mama ilikuwaje? Mama beho.
Mama anja veo, mamangu ni mzuri sana, tena ni mwimbaji mzuri, na mamangu is my first supporter.
Aha. Oh.
My mom,
Amjatoa kolabo?
my mom is first, natoa na yeye very soon. Mamangu ni first supporter. Tangu nikiwa shule mamangu alikuwa mwalimu. She's a retired teacher right now. Amenifunza, alikuwa anaona vitu nilikuwa nafanya, nimeimba akinisikiza hivyo hivyo mpaka saa hii ananisupportingi mpaka leo. Mpaka leo. Hata simu yake nyimbo yangu ikifutika ananipigia. Wewe lwimbo lundilia, nitumie ile nyimbo ya kufu. Nitumie ile wimbo ya Ndondanga Yesu. Nataka kusikiza. She was my first supporter sana sana. Na hiyo ndo naweza appreciate sana. Baba alikuwa anapinga, lakini nowadays amekubali.
Mm. Mm.
Nilimprove ya kwamba niko sawa kwa hii.
Kwa hivyo unasema support ya mzazi is very important.
Support ya mzazi iko very important. Ya mzazi akishakubali kusupport, mambo itaflow. Kila kitu itaflow.
Mhm. Mhm.
Hauta struggle.